Oe mdogo wetu. Oe mdogo wetu. Oe mdogo wetu. Mtu mzima naongea, ujua afu sitakagi kuongea sana taarabu. Toka nje tumalizane kiume babu. Oe mdogo wetu. Acha mapepe ujua, utakagi ngetembo kibao. Michoresho ujua tutachoreshana nje, tutajaza manzi kibao hapa nje. Toka nje basi. Oe konokwa. Ah, unabunda au sio? Ushajua mione imekuja mtaani kwako kuja kuchukua minoti, unabunda. Unajifanya usikii. Ash. Ah, au sio? Kwa wewe blaza yako kakuelekeza mazingira kwamba ile namna gani? Yaani mioni tukitimba maskani wewe ubunde tu. Ukaze yani, una kipawa cha kuziba mlango mioni tusiingie. Ash. Ashante shana. Sikiliza nikuelekeze. Oa, sisi watoto ombeni mtapewa. Sisi kizazi kipya yani. Miuni hatuongei sana. Nisikilize mdogo wangu, kuelekeze maisha kweli. Oa, sisi watoto ombeni mtapewa. Afu hizi mali zetu mdogo. Hizi mali zetu ankali. Tuli. Ah. Sikia nikuelekeze. Sikia nikuelekeze mjomba. Oa. Mimi nataka pesa yangu mjomba. Nimekuja hapa nimefuata minoti yangu sija kuchamba. Mshamba eh. Oya. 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 Sikia. Leo nimeenjoy. Leo nimekula bata. Mzima nimeenjoy. Ash. Sikia. Oya, kesho nikija nataka minoti. Sitaki kuenjoy tena.
Udugu, eti viatu vya 3500 kweli mimi?
Mbona hatari? Ila shogangu bora hata wewe viatu vya 3500. Mimi chips kavu za 1500.
Na nyie tena udugu zangu. Ainye kukaa wewe viatu vya 3500 umenunuliwa. Wewe chips 1500. Si mshukuru Mungu au? Jamani. Mimi mwenzenu sipewi hela.
Vipi?
Nyie tena mnanyima nini?
Hapa tuna ubuyu wa moto moto.
Ana hela namvumilia.
Nimetoka kidogo tu mshaweza kunisema.
Ah, najihisi huyu.
Nyie tena.
Labda kakupa chai.
Yaani kama ametugia chai.
Au mwenzetu vipi?
Anaonekana na ubuyu wa moto vipi?
Mama, tena za nyeti zile za ndani ndani hasa zile udugu zanguni.
Tupe mambo udugu, tupe mambo.
Sio niwaambie leo tisa kumi nisizunguke sana kama tiara. Udugu zangu nimempata ule zai. Mwembamba mwembamba hivi.
Kale kadada keupe keupe kazuri.
Huyo wewe naye mzuri mzuri vipi mwenyewe janzidi chako uzuri. Yule bwana sema yule anakaa geto moja na kaka yake. Huyo huyo udugu wangu. Jana katika harakati za mtu mweusi shoga yangu, katika ngai ngai zangu za mtu mweusi napita shoga yangu pale kile kichochoro, umeona kile kichochoro pale cha kwao kina nani na dirisha lao. Udugu katika kupita nasikia kelele. Ha! Aibu unaona mie. Dunia simama nishuke jamani.
Dada ho.
Ndio yule shoga yangu katembea na kaka yake. Huyu ndo anatembea na kaka yake. Hayo unasoma
Kaka yake. Lakini we dada, udugu wangu we mbea. Mtu asikae pamoja chumba kimoja na kakake, anatembea na kakake. Jamani kweli. Si maisha tu, acheni unafiki.
Wewe mtoto wewe.
Mnamsingizia.
Wewe hapa hapa ndio kama kumekushinda naomba utoke. Si unanielewa eh?
Sitoki na mnamsingizia mdada wa watu.
Nishaona huyu hapa pamemshinda.
Mama.
Pamemshinda. Shoga.
Najua umechoka. Najua umepitia mengi na udanganyifu mwingi wangu mimi umekuchosha. Najua. Ila hebu jaribu kuvuta taswira wapi tulipotoka. Mangapi tumeyapitia? Maneno gani unakuja kuniambia? Umaskini wangu, shida zangu, matatizo yangu. Kweli nimeshakuomba na nilishakuomba, naomba unipe Mungu muda tu, muda. Natamani nikutimizie vile unavyotaka wewe, yani vile unavyopenda. Vile unavyopenda na inavyopaswa. Tatizo tulipofikia ni bado padogo. Nisikize mpenzi wangu, sawa? Mimi naomba nafasi ndogo. Ukinipa nafasi hiyo ndogo, vumilia kidogo tu. Ukivumilia kidogo tu, mbona tunafanikiwa? Utakuwa kama malaika kama unavyotaka, utaishi maisha unayotaka, tutabadilisha maisha na tutatoka hii mitaa. Please, naomba unipe muda, nikutafutie, nikuandalie. Tusifikie huko.
Kunokwa, nimeshachoka na kalenda zako. Kila siku mgogo nipige kalenda. Wewe ni mwanaume aina gani?
Maendeleo na mafanikio yanahitaji utaratibu na muda. Ni sawa naongea sana kwako wewe kwa sababu kuliko vitendo ni kweli. Naongea sana kuliko vitendo ni kweli, kwa sababu vitendo, uhakika wa vitendo sina. Nitafanyaje vitendo bila kunipa muda? Nani atakayeniamini wewe kama ndio hivyo unashindwa kuniamini? Nyuma yangu na mzigo, na tena unakuwa mzigo. Najua ustahili hicho unachokifanya, lakini naomba univumilie na unipe muda. Muda tu mpenzi wangu, naomba muda. Mafanikio yapo katikati ya vitu ambavyo unavipenda na kuvithamini. Najua unathamini kuvaa, najua unathamini kupendeza, najua unathamini vitu vingi, lakini naomba unipe kamuda kadogo. Mimi haki ya Mungu nakwambia nitakuwekea sawa kila kitu.
Nisikize nikwambie kitu. Mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Nenda akajitafute, ukipata utanitafuta.
Halima.
Mtu mweusi napita shogangu pale kile kichochoro, umeona kile kichochoro pale cha kwao kina nini na dirisha lao. Udugu katika kupita nasikia kelele.
Zai. Zai. Zai mdogo. Inahitaji ujasiri mdogo wangu. Jipe moyo, tambua kwamba tupo sisi wawili tu. Hebu jaribu fikiri tupo wapi? Na tupo na tupo na nani? Nani msaada wetu?
Yeah. Okay.
Hebu jaribu kuniweka sawa. Sawa. Imekuweje wale wakakuminya pale?
Yaani kaka, kumbe binadamu wana roho mbaya kiasi hiki. Mimi nilikuwa napita tu pale nipo kwenye harakati zangu. Nashangaa mshikaji pale ananiita. Mimi nikasogea mpaka pale. Oh, sijui tuungie. Mimi nikaelekeza, mimi hapa nilipo sina hata 100 mfukoni, sina kitu chochote. Lakini hawakutaka kunielewa. Mara pana muona mtu kaja kanipiga ngumi ya shingo, mara kanipiga ngumi ya mbavu. Kwa hiyo mimi nikashindwa kuhimili kutokana na wale watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo nikashindwa kabisa, dakika za mwisho ndo kama vile najikuta hapa nina maumivu makali mno. Yaani nimechezea ngumi, nimechezea mateke, nimechezewa, yaani bro, kumbe binadamu ana roho mbaya kiasi hiki ndugu yangu.
Unajua Jay, wakati unachezea kile kibinyo pale, wakati unachezea kile kibinyo wanakuminya. Mimi nilikuwa nashuhudia kweli, nisonge. Nilikuwa sehemu nashuhudia, naangalia ni jinsi gani wanavyokuminya na wanavyokupiga. Si kali kwamba nashindwa, nilikuwa nashindwa au na uwezo wa kwenda kusogelea kukomboa. Ni kwa mimi mwenyewe sina, unanijua. Sina hata huo uwezo. Ila sasa hakuna namna ya kuwadhibiti wale hapa mtaani, wakamna watu labda serikali yenye kuweza kuikamata wale labda, maana unajua ule uonevu.
Mimi nishapoa ndugu yangu. Mimi nishapoa, namshukuru Mungu kwa sababu uhai wangu bado ninao. Hicho ni kitu cha kumshukuru Mungu. Huenda labda ningepoteza roho yangu pale usingepata nafasi ya kuzungumza na mimi hapa sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu bado naongea na bado pumzi ninayo. Ila wale sio watu wazuri. Yaani sio watu wazuri kabisa. Na isitoshe umeona wale watu wale.
Yaani hapa mtaani kila mtu anawajua. Sio mwenyekiti, sio mjumbe, sio sijui katibu, sio nani, wale watu wanaogopeka. Na ndio maana wanao uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa mtu yoyote.
Sasa hapo ndo nimepata kitu. Yaani kimaana nzuri au kitaarifa nzuri, wale ni wababe wa mtaa. Unajua je, nikwambie kitu kimoja. Kuna maisha usimchukulie mtu poa. Hata kidogo. Usije kumchukulia mtu poa. Sasa anachokifanya yule, haki ya Mungu, Mungu wangu yupo. Haki ya Mungu. Yule anachokifanya ipo siku yake. Blaza, nitabadilika leo mimi. Nikibadilika leo nitakuja siku namvizia sehemu nachukua tofali nimpige nalo, alafu niwe nimemalizana naye hapo hapo. Kwa maana nikwambie kitu kimoja. Hayo yani hii haiwezi.
Hey.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi.
Mtoto mdogo yako makubwa.
Nisikilize mdogo wangu, ukuelekeze maisha ya kweli. Sisi sio watoto, ombeni mtapewa. Kauli yangu waga naongea sana mtu mzima. Umeona mali za watu zimeponzwa, unajifanya ili askari poti. Oya, hauna vimbia kidali hichi. Si kidali chako tunalia chips ankari. We mshamba tu kama shamba wengine mdogo wangu. Sisi tuna force road, tunasangalai road. Mtoto mdogo anaingilia mali za watu. We mshamba.
Vipi?
Sasa hizi
Salama. Nakusikiliza.
samani kakaangu, mi nilikuwa nimepita hapa nikaona labda kutakuwa kuna kazi yoyote ile, kufua, kuosha vyombo, hata kufanya usafi ndani, naomba unisaidie, mi nafanya hizo kazi.
Wewe umetumwa?
Hapana kakaangu, nilikuwa natafuta kazi, kwa hiyo kama kuna kazi zozote naomba unipe, mi nafanya.
Unajua dadangu, umenikuta nina machungu sana, wewe hujui tu. Alafu hiki unacho mbona kama mchezo?
Oa mjomba. Nakumbuka nakudai pesa yangu afu unaniletea magendembo kibao. Unaniletea uchuru, unaniletea uchawi mjomba wangu. We mtoto mdogo juu afu mtaani kwetu hapa tunavimba sisi masela. Hakuna sogodote anasumbua mtaani hapa. So mwenyekiti, so askari, so nani. Wote wachumba tu. Wanakupa dei hizi. Dei hizi. Mbili tu mjomba wangu, ukileta manjegeka. Oya, na kuchawi se wewe na dada yako.
Mshamba eh. Chupi kilemba eh.
Kakaangu, yaani ukizungumzia masuala ya muonekano, ni bora tu uachane nayo. Wewe kama kuna kazi naomba unipe nifanye. Yaani huwezi amini na siku ya pili leo sijala. Sijaingiza chochote kile mdomoni. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama zipo hizo kazi nifanye, aidha unilipe chakula au pesa.
Yangu. Unajua dada yangu, jinsi muonekano wako ulivyo na unachokiomba ni vitu vili tofauti. Leo hii umenikuta mstaarabu. Kuna mwingine unaweza ukamkuta labda mtu mbaya, anaweza akawa na nia mbaya na wewe. Umeona? Sasa hivi dunia imebadilika. Umeona? Hiko unachokiomba akiendani na wewe.
Naelewa kakaangu, ndio maana nikaomba nifanye kazi ili mradi tu nipate kulipwa chochote kile, chakula au pesa.
Basi sawa. Mimi cha kukusaidia siwezi kukupa kazi labda ufue unini, labda kama unaona nguo nguo huko ni za majirani na wanafamilia. Umeona? Mimi na kuna sehemu kuna kiasi changu cha pesa kidogo. Naweza labda ukanisubiria labda ndani, nikaenda nikakuchukulia. Umeona? Kwa sababu sina pesa ndani. Ningekuwa na pesa ndani ningekusaidia. Haya matatizo tumeumbiwa sisi binadamu.
Basi sawa kakaangu, nitashukuru.
Kwanza shikamoo.
Marahaba. Unatoka wapi sasa hizi?
Nimetoka hapo kwa washikaji zangu bondeni hapo.
Unatoka nyuma wapi tangu asubuhi au hapa nyumbani?
Mimi mzee, kuna mazingira yangu ninaenda kuyachukua, nimeyachukua hapa mimi sasa hivi tunageuka. Sasa uchai nini?
Mazingira gani wewe unaochukua unazurura ovyo tangu asubuhi uko hapa nyumbani? Eh? Wewe ndio mtoto wa kike. Eh? Na wewe ndio mtoto mmoja jamani. Mbona mabalaa nyinyi watoto nyinyi? Eh? Tabia gani hizo? Kile nikikukanya usikii wewe. Mbona una shida sana mtoto? Eh? Nimekuchoka tabia zako kabisa. Yale makundi ya kina Juma yale hakufai wewe. Eh? Utakuja kupata matatizo. Makundi gani unafuata yale? Yale ni makundi ya kihuni. Achana na makundi ya kihuni. Wewe kwa mawazo yako unavyofikiria ulivyoondoka sasa hizi ndio unarudi. Hizi kazi za hapa nyumbani nani afanye? Nikiwa tuko mimi na wewe tu. Nani afanye kazi za hapa nyumbani? Lazima uwe na akili bwana. Unachosha tabia zako. Kile nikukanya wewe usikiwe mtoto. Hivi ni mtoto aina gani wewe?
Alafu mtoto wa kike.
Kwani mzee wewe uko unataka mazingira yako kutoka wewe ukaenda dukani kuchukua mazingira yako kurudi kinaharibika nini au chai nini au mpaka unitume mimi sura kutumwa hii au?
Wewe mwanangu Sele. Mambo.
Poa.
Ah, shemeji. Acha masiara.
Hapana.
Hakika wewe ni mzuri sana. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka tufanye siri baina yangu mimi na wewe.
Sema umeona mzee? Mzee unarusha afu unazingua. Sasa mimi kwenda hapo kati tu kati nao ni hapo mimi kurudi wewe unaona vipi yani? Mzee unazingua.
Hizo pombe unazoniletea mimi. Umeshalewa tayari? Tabia zako za ajabu sana. Mimi nimekuchoka. Hapa nyumbani nitakutimua. Nimechoka na tabia zako. Yaani unanichosha kabisa.
Mimi naingia ndani nyungu wa mtaa washafika.
Karibu ndugu yangu.
Hivi unafanya nini? Una akili kweli? Unafanya nini? Hivi una akili kweli? Unakielewa unachokifanya? Wafika mwanangu. Wafika. Wafika mwanangu, fika.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.